Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Ndiyo, naanza na makombora ya Iran yaliyotumika kule Israeli. Ndiyo, naanza nayo kwa sababu Iran ni mshirika wa Urusi na hauwezi kuongelea kile inachokifanya Urusi bila kuandika jina la Iran. Ndiyo, sio kweli kwamba Urusi ili underestimate Ukraine. Ukraine ili underestimate Urusi. Ni mwaka 2014 ndipo vita ilipoanza haswa. 2014 vita ilianza pale Rais wa Ukraine kipindi hicho Viktor Yanukovych alipoanza kuingiliwa na nchi za Magharibi, zikamuundia vikundi, zikachafua nchi ile, mauaji yakafanyika, na kilichotokea Odessa ni historia. Watu walizikwa wakiwa hai. Nchi za Magharibi zikaona ni sawa, Urusi ikasema hii sio sawa, na huo ndo ulikuwa mwanzo wa kuchukuliwa kwa Crimea, na huo ndo ulikuwa mwanzo wa Urusi kuingia nchini Ukraini kukomesha mauaji hayo. Hii kitu nitakuja niongelee vizuri siku moja, ili tujue vizuri nini kilitokea, sio tunashabikia tu kwa kurukia rukia kwa juu juu. Huwezi ukaitenganisha Odessa na Urusi kwa sababu Odessa inakaliwa na Warusi wengi tangu zamani. Ndiyo walitaka kuwaangamiza wale Warusi, ndiyo maana Urusi akaamua kuingia mzigoni. Ndiyo hayo yakiendelea, hayo yakitokea, bado watu wanajiuliza kwamba Urusi ili underestimate Ukraine. Hapana, Urusi ilijua vizuri nini kinachoendelea Ukraine. Urusi ilipuuzwa. Urusi ilipuuzwa na sasa inainyoosha NATO. Huo ndo ukweli. Jeshi la Urusi lilidharaulika. Lilidharaulika mpaka NATO ikaamua kuingia mpaka kwenye mlango wa Urusi. Ukraine ni mlangoni pa Urusi. Walikuwa wanajua kwamba wakishafika pale wanaweza wakafanya vyovyote vile wanavyotaka nchini Urusi. Wanaweza wakaifanya Urusi vyovyote vile wanavyofikiria wao.
Jambo kuu ambalo ni la kufahamu,
Hawakumjua Putin. Ni kwamba NATO wali underestimate Urusi.
jambo kuu ambalo ni la.
Walidhani wanaweza kaingia Urusi kupitia Ukraine wakafanya vyovyote vile. Jeshi la Urusi lilidharaulika sana. NATO ilikuwa haijajaribiwa kwa muda mrefu sana. NATO haijapambana na mpinzani saizi yake hasa, na sasa ikaingia kichwa kichwa. Ni kweli kwamba NATO ni mkusanyiko wa nchi wanachama. Uwezo wa kijeshi wa NATO ni uwezo wa kijeshi wa jumla ya wanachama wake, ni kweli, lakini NATO nguvu zake kubwa zinategemea mataifa machache sana. Zinaitegemea Marekani, zinaitegemea Ujerumani, Ufaransa na Uingereza. Nyingine uwezo wake wa kijeshi ni mdogo mno. Ndio maana zinapopambana na Urusi, Urusi ambayo imeungwa mkono na Iran, Urusi ambayo imeungwa mkono na Korea Kaskazini, Urusi ambayo imeungwa mkono na China, lazima NATO wapate kizungumkuti, kwa sababu uwezo wa kijeshi wa China unafahamika, uwezo wa silaha za China unafahamika, uwezo wa silaha za Korea Kaskazini, silaha za Irani zinafahamika vizuri. Ndio maana NATO imepata kizungumkuti kule nchini Ukraine. Kila ikipeleka silaha zinakamatwa, kila ikipeleka silaha zinaunguzwa. Ndio mtu angelazimika kuangalia uwezo wa kijeshi wa nchi wanachama wa NATO ili kujua jinsi NATO ilivyo na nguvu kweli, lakini walisahau kuangalia uwezo wa marafiki wa Urusi.
Hawakuangalia uwezo wa Korea Kaskazini japo walikuwa wanaijua. Hawakuangalia uwezo wa Irani japo walikuwa wanaijua. Hawakuangalia uwezo wa China japo wanaijua. Hayo ni mataifa machache, hatujaongelea mataifa mengine madogo madogo kama vile Belarus. Yapo mataifa mengi sana. Hii haikuangaliwa vizuri. Wao waliangalia uwezo wa Marekani, wao waliangalia uwezo wa Uingereza, wao wakaangalia uwezo wa Poland na Ujerumani, wakasema wataiondoa Urusi, wataipumbaza Urusi. Kinachoendelea mpaka leo hii ni historia. Ukweli ndo huo, habari ziko wazi. Urusi imethibitisha kuwa jeshi lake ni imara kweli. Hata kama Wamarekani wako Ukraini, hata kama Waingereza wako Ukraini, hata Polandi, Ujerumani na nchi nyinginezo, lakini bado wamekumbana na cha moto. Hadi dakika hii Urusi imethibitisha kwamba ni bora kuliko NATO. Mafunzo bora, mbinu bora za kivita, mbali na wanajeshi wa Ukraini kufunzwa, lakini bado wanakipata cha moto. Ndo hivyo, jeshi la Urusi linadhihirisha umwamba wake. Kinachotokea ni historia. Historia itaandikwa. Historia hii haitosahaulika kabisa. Ndiyo, maeneo yanazidi kutekwa kule nchini Ukraini, silaha zinazidi kuangamizwa. Wanajeshi wa Ukraini wamegeuzwa kuwa malisho ya bunduki, malisho ya mizinga, huku NATO yenyewe ikichekelea, lakini ikiona kwamba lengo lake halijafanikiwa. NATO inaanza kupuuzwa ulimwenguni. Marekani inaanza kupuuzwa ulimwenguni. Mengi sana yanatokea na mengi sana yatatokea. Kambi ya Mashariki, kambi ya Urusi itaanza kupata nguvu kama ilivyokuwa zamani. Nchi nyingi zitajiunga na kambi hiyo. Huo ndo ukweli. Vifaa vya NATO vinafanya kazi nchini Ukraine, lakini si kwa 100%, vinaunguzwa kupitia uongozi bora wa Vladimir Putin, kupitia mafunzo bora ya jeshi la Urusi linadhihirisha kwamba lina kitu nchini Ukraine.
Katika nyakati kama hizi, NATO inaonekana kuwa na jeshi la kawaida kwa sababu wanajeshi
Ni Urusi nchini Ukraine, ni Urusi nchini Ukraine. Wengi sana wa NATO wako nchini Ukraine. Hilo wala halina haja ya kulirudia rudia, linafahamika wazi. Na nchi nyingine zimeshatamka waziwazi, nchi kama Ufaransa, nchi kama Polandi, ndiyo Jamhuri ya Czech, zote zimeshaweka bayana. Wanakataa midomoni, lakini wanakiri moyoni. Hilo ndo jambo la msingi. Jambo moja ambalo ni la msingi ni kwamba vita vya Ukraini vimetufundisha kwamba hatuwezi kuhukumu jinsi mtu anavyoonekana kwa nje. Hatuwezi kuhukumu kwa mazoezi ya kivita. Hatuwezi kuhukumu kwa mandege ya kivita. Hatuwezi kuhukumu uwezo wa kijeshi wa nchi kwa kuangalia muungano wa nchi zinazotengeneza muungano fulani wa kijeshi, au kwa kuangalia nchi fulani inaungwa mkono na nchi ngapi. Hapana, mpaka wapambane vizuri, mpaka waingie uwanjani, mpaka wapigane. Vita sio nzuri hata kidogo, lakini inapobidi vita huwa inapigwa. Ni tangu zamani sana kwenye historia, hata shule ya msingi, Mkwawa Shujaa, Kinjekitile Ngwale, yote zile ilikuwa ni vita. Ndiyo, mtu mmoja anapokandamizwa, jua kwamba jambo likatokea. Utakaposikia kelele, utakaposikia mizozo, utakapoona kwamba pana vurugu, jua kuna jambo haliko sawa. Kwa hiyo bwana, Urusi ndo habari ya mjini sasa hivi. NATO isubiri muda wake ukifika, tutaiongelea vizuri NATO. Au basi NATO yenyewe ioneshe kitu katika vita hii Ili tuiongelee vizuri, lakini kwa sasa hivi mpaka muda huu tunapoongea habana. Habari ya mjini ni Urusi. Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.